Ili tuweze kupata michango yao, walau mshindi wa kwanza apate chochote. Na alhamdulillah tukafanikiwa, pamoja kwamba changamoto zilikuwa nyingi sana. Tukawa na juzu ya kwanza, juzu mbili, tatu, tukaishia tano. Alhamdulillah tukaandaa mara ya pili tukafikia juzu 7, mara hii tumefikia juzu 10. Lakini changamoto ni nyingi, maana wazazi wengine tunaambia watoe lakini hawatoi. Kwa hiyo kile ambacho tunapata ndo ambacho tunawagawia nani watoto, nakutia mpaka yeye mwalimu kile cha kupata yeye hafanyeje, hapati. Kwa hiyo tunaomba msaada kama kuna uwezekano wa kupata mdhamini wa kutudhamini, basi inshallah tunaomba khairi zaidi ajitokeze, sisi tupo inshallah.
Nini matarajio yenu makubwa hasa ni nini kuanzisha mashindano ya Qur'an?
Namba matarajio yetu makubwa tupate watoto wenye kuhifadhi mpaka juzuu 30.
Wazazi wake.
Hilo ndio lengo letu kubwa, waweze kumaliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kikiwa kipo ndani ya vifua vyao, ili pia na hata mazingira mengine yatakapokwenda aweze kusomesha wenzake na kuhifadhisha wenzake. Hayo ndio matarajio makubwa.
Shukrani.
Asante.
Kusema kweli, ninashukuru kwanza kwa mtoto mwenyewe nimuelewa, na vile vile walimu ndio ambao wanawahimiza wanafunzi wao. Tunashukuru walimu kwamba wanasimamia madrasa vizuri na kuwatunza watoto vizuri, kwa sababu sisi kama wazazi mambo yetu ni mengi, tunazunguka zunguka. Walimu ndio mara nyingi wanakuwa wanakaa na wanafunzi. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi huwa nawaambia watoto wangu, kwa mfano Nuru anapokuwa anatoka madrasa, anapotoka shule, namwambia ukimeshamaliza shughuli zako ndogo ndogo hapa nyumbani, wai madrasa, kwa sababu ni muhimu sana kwako, kwamba ni
Kutoka chuo tuje chuo, tukitoka shule tuje chuo tusome.
Soma.
Labda kitu gani pia kimepelekea leo uwe mshindi wa kwanza wa juzu 10?
Kubwa sana hawezi kujibu. Je, nyumbani ukisha na nyumbani nako wazazi wanakuhimiza kusoma? Ni nani mfano wanakuambia vipi?
Baba anaambia nisome ili nifikie malengo yangu ya kupata kushinda.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله لطيف خبير.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا
فخانتاهما
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل